Na pia kwa kuitikia wito wangu na kuja kunisikiliza. Ama leo sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, lakini nadhani nimetaka kutamka statement moja ambayo nadhani imekuwa ni question mark kwenye akili za watu wengi. What is this? Nini kinaendelea? Mbona tunasikia maneno haya na haya na haya? So kuita press hivi pamoja na waandishi wa habari ni kuja ili msikie tamko kutoka kwa Wema mwenyewe, isije tena kuwa kama ni maneno maneno tu ambavyo vinasikika mtaani kama tulivyozoea. Lakini once mkishapata the exact word statement ya kwangu mwenyewe, inakuwa tayari iko verified na kwamba alisema mwenyewe. Ndugu zangu, leo hii nimewaleteni hapa kuja kutamka rasmi kwamba nimeamua kufanya uamuzi wa kuhama Chama cha Mapinduzi na hivi sasa nataka kuhamia Chadema.
People's!
Well, sitaki ionekane kwamba labda nimepata hasira kulingana na hizi tuhuma za hapa katikati ambazo zimenikabili, lakini nataka nionekane kwamba nimefanya maamuzi kama binadamu yeyote ambaye anaweza kufanya. Nadhani wote mnanijua kwamba mimi nilishawahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa naisema kwa kuji proud, nikiwa nina uaminifu mkubwa kwamba mimi nitasimama kama kweli kada wa Chama cha Mapinduzi, na nimekipigania chama. Alinishauri, akani persuade na nikaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa viti maalum kupitia UWT mkoani kwetu Singida, lakini kura zangu hazikutosha, ila sikuvunjika moyo na sikukata tamaa, na nikasema kwamba no, nitasimama na chama changu kwa sababu mimi nilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa nina imani iko siku nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo imekuwa iko broken kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo nitaviongelea hapo mbele. Labda tu niwapelekeni kwenye history yangu kidogo tu ya nyuma. Nadhani wengi wenu hamjui kwamba marehemu babangu mimi alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani alivyofariki akaniachia mimi ukada. Alikuwa ni mwanachama nguli katika Chama cha Mapinduzi na alichukua positions tofauti tofauti zikiwemo uwaziri, alishawahi kuwa mpaka mshauri wa rais wa Zanzibar, balozi wa Russia akirepresent Tanzania, na alifanya kazi kwenye chama na mpaka amekufa akiwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimetuhumiwa hivi karibuni, na nilivyokuwa najitoa kama kada, nilijitoa na kutathmini, where did I go wrong? Ni kitu gani ambacho nimekosa mpaka nimefikia hatua ya kufanyiwa hivi ambavyo nafanyiwa. Nilichoki experience ni kitu ambacho najua mimi mwenyewe, na siwezi kusema kwamba I am happy about it, na ndio maana nimewaiteni hapa leo. Kimeninyong'onyeza mimi kama niliyekuwa mwanachama, na kimeni demoralize kwa upande mkubwa sana. Lakini wanasema wenyewe, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Na nimekifanya hicho, lakini mwisho wa siku siwezi nikaendelea kuwa kama mnyonge. Siwezi kuwa mnyonge kwa sababu mimi naamini there is something called democracy katika nchi yetu, na hicho ndio ninachotaka kukipigania. Nimeamua kuingia Chadema kwa sababu nadhani ni chama, nimefanya research yangu kwa muda mrefu, na hata tulivyokuwa tunaenda kwenye zile kupigana vita, kwa sababu ile ilikuwa ni vita, tulivyokuwa tunaenda kupigana vita nikiwa CCM, Chama pinzani kilikuwa kinachotupa tabu sana ilikuwa ni Chadema, na ningejua before ningeshahamia zamani, lakini kutokujua, sisi wote ni binadamu. Mimi binadamu, sijakamilika. Chadema ni chama ambacho kina stand for freedom ya watu, kinapigania democracy. Ninachokitaka katika nchi yangu ni democracy and that is it. Sitaki otherwise. Ninachotaka kupigania katika nchi yangu ni freedom ya watu, na imani kwamba kuna watu wengi sana out there ambao bado wako kwenye shell ambayo nilikuwa niko nayo mimi, lakini wanaogopa ku get out na ku make a decision, kwa sababu huu ni uamuzi mgumu kidogo, wanasema uamuzi mzito, na nimesema there is no turning back. Kama nimeamua, nimeamua, na leo hii mnanirekodi, haya yatakuwa ni maneno ambayo yatakuja kunisuta. Nimekubali, nimekiri kwamba nimeshawahi kusema kwamba nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sikujua. Like I said, I'm a human being. Na natamani ningejua zamani, but ndo hivyo, ya Mungu ni mengi. Ila nasema it's never too late to make a decision. Mimi naamini kwamba uamuzi wangu niliofanya ni uamuzi sahihi, na nimeingia kwenye vita, niko tayari kupigana, na na imani kwamba kutakuwa kuna watu wengine wako nyuma yangu wengi wakinisupport, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda uonevu, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kunyong'onyezwa. Dola ibaki ifanye kazi yake kama dola, hakuna mtu ambaye amekataa, na wala sisimami hapa kuikataza dola ifanye haki yake na ifanye zile, ufate sheria yake kama dola, lakini pia tuangalie katika rights za binadamu, rights za peoples. Na ndio maana nimehamia People's Power. I imagine kwamba with people's power, na I believe kwamba with people's power tunaweza tukaitengeneza Tanzania yetu ambayo tumekuwa tukiikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimekuwa nikitaka kuyasema, na nimekaa muda mrefu kama nilivyosema kwamba na imani kwamba kuna wako wengi sana ambao wako kwenye hiyo shell, wanaogopa kutoka out there na kujitangaza kwa umma kwamba maybe wamechoka na kitu fulani ama wanataka kitu fulani, kwa sababu tumekuwa tukiwekwa kwenye hiyo nini situation na huo ni kama mazoea ambayo yamekuwa yako kati yetu. Mimi nasema this has got to end. Na hakuna watu ambao wanaweza wakaiendesha hii bali ni sisi wenyewe. We are the people. And kwa kutumia power yetu basi tunaweza tukapata ile democracy ambayo tunaitaka as people. So ndugu zangu, from now on mimi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa Chadema. Nadhani in the near future nitaweza kuchukua kadi zangu. Kwa leo nataka nirudishe.
No, no, no. This is my card.
Kwa leo, kwa hiyo wewe unataka kuendelea kuwa na kadi
No, no, no. Listen, hizi tunataka hiyo yako umelipia mpaka 2016, Mei 2018. Unajua tulikuwa wanachama hai. Really.
Ngoja mama, sijamaliza. So this is my card.
Tutazipresent, eh?
Nataka nikabidhi
Kwa viongozi
kwa viongozi wa Chadema. Let me do the honors.
Usiingie sana, usiingie. Hivyo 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 hivyo.
Vingi vingi nitakuwa naharibu mpangilio mzima. Naomba kidogo. Yeah. Nadhani nikiongea vitu vingi sana nitakuwa naharibu mpangilio mzima wa kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya leo. Nilikuwa tunataka niwatoeni kwenye zile fununu fununu ambazo mmekuwa mkisikia. Kama mmesikia fununu na mlikuwa mnataka assurance, basi leo nimewapeni assurance. Kweli nimehama Chama cha Mapinduzi.
Sasa hivi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. I am a proud Chadema member.
Niongee, sikutaka kuongea, nilikuwa na sababu zangu nyingi. Unaambiwa siku zote uchungu wa mwana aujua mzazi peke yake. Nimesafa, nimehangaika mwanangu alivyowekwa ndani na Mheshimiwa Makonda. Kashtumiwa anavuta madawa ya kulevya, anauza madawa ya kulevya. Hakuzungumza yeye, mimi sasa ndo nguli nazungumza. Muuza madawa ya kulevya anakaa hivi? Kwanza zile siku 7 alizowekwa, nafikiri sasa hivi tungemtoa kule, yuko hoi mahututi, anataka apewe tu. Wanasema nini sijui, steam arosto, umenielewa? Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi sikumuona mtu hata mmoja kuja kusema kwamba kuulizia na hata kunipa pole. Kuna viongozi watatu tu ndo walionipigia simu na kuniuliza, Mama Sepetu, tatizo ni nini? Nikaambia mimi hapa nilipo sijui tatizo ni nini, lakini mwanangu amedhalilishwa, ameteswa, mpaka usiku walikuwa wanafuatwa na Makonda mle ndani, wako Central, wanafuatwa usiku wa manane. Huyu ambaye ana visa naye, visa hatuvisemi leo, hatuvisemi leo. Huyu ambaye alikuwa anamfanyia kazi Makonda zinatoka kwenye mitandao, kamfanyia kazi Makonda, fanya hivi fanya hivi, rusha ili nionekane mimi nimefanya kazi hizi, lakini kumbe alikuwa anamtuma mvuta unga. Bado alichoongea cha ukweli bado anawekwa. Haki za binadamu hazikuzingatiwa. Mtu hata kama una makosa, wapo wanaoua wanawekewa dhamana, lakini dhamana kwake ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida. Sasa ninachosema, huu ni wakati wa kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi hapa cheo changu nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nzasa. Kwenye kampeni za 2015 tawi langu lilikuwa la kwanza kuwa na kura nyingi katika matawi 9 ya kata Kijitonyama. Chini ya uongozi wangu mimi nimeshika nyadhifa nyingi ndogo ndogo ndani ya tawi hili, lakini kulingana na yale yaliyonikwaza nikiwa kama mama, Wema amedhalilishwa, Wema amekuwa midomoni mwa watu. Watu wengi hawataki kufunguka, wanaugulia ndani, wengi sana. Lakini hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Tukiwa wanachama, nchi hii ni yetu, sisi ni Watanzania, lakini tumebanwa, tuko kwenye kitanzi. Hakuna mtu ambaye ana freedom ya kuzungumza yanayotusibu. Lakini mimi nikiwa kama mama na uchungu, nimeamua, nimesema siwezi kuteswa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwanangu hawezi kudhalilishwa akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ametembea Tanzania hii, nafikiri nyinyi mashahidi, nyinyi waandishi wa habari, uongo kweli? Mbona mmenyamaza kimya? Hajatembea kunadi Chama cha Mapinduzi? Nauliza waandishi wa habari kwa sababu ni wa Mbeya. Leo haya ninayozungumza, baadaye mtazungumza mengine. Sasa ninachotaka kusema jamani, Chama cha Mapinduzi mimi sasa basi, kulingana na hali halisi ilivyotokea, tumedhalilishwa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha, sasa hivi basi.
Na sasa hivi nitatembea Tanzania nzima kukinadi chama cha Chadema. Na nina uwezo, nafikiri Nzasa wanajua, everybody knows me, ndani nikiwa ndani ya chama huwa na fight, unajua, unaelewa. Sasa najua nitafanya nini sasa hivi nikiwa ndani ya Chadema. Peoples, nakabidhi kadi yangu rasmi. Tatizo ni kwamba sijui hamjatuangazia kadi zetu na nyie.
Ndio mnakabidhiwa na mwenyekiti.
Mimi kadi yangu mwisho nilikatia ilikuwa hai mpaka 2018. Huwa napenda niwe hai, nionekane mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kusema hayo machache, tusiweze kupotezeana muda na nyinyi nisiwapotezee muda kwa muda mrefu. Nasema asanteni sana, povu langu nimelitoa. Msinifuate tena, msinipigie simu. Yale ambayo mlikuwa mnataka myapate nimewapa leo. Simu zenu sizitaki tena.